Wafanyabiashara 70 mjini Bura, kaunti ya Tana River wanakadiria hasara zaidi ya milioni 5 kufuatia mkasa wa moto uliochoma sehemu zao za biashara. Seneta wa kaunti hii Danson Mungatana ameikosoa serikali ya kaunti kwa kutoshughulikia vyema huduma za dharura na huduma za wazimamoto katika eneo hilo la Bura. Wafanyabiashara hao licha ya kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti ya Tana River, wamesema wanakabiliwa na changamoto kubwa za upatikanaji wa huduma muhimu sokoni, huku wakimshutumu Gavana Dhadho Godana kwa kushindwa kutatua matatizo hayo.
Wananchi watukufu, nataka kuwaomba hata watu ambao wanafanya kazi ya ng'ombe wanapata shida, ng'ombe zikapata ugonjwa na zikapotea. Watu wanafanya kazi ya shamba, saa ingine zinaliwa na wanyama, zinaliwa na ndovu, wakapata hasara. Lakini watu hawakai kulala na kulia. Mtu ya ng'ombe anarudi tena kwa kazi, mtu ya shamba anarudi tena kwa kazi. Na nyinyi nataka kuwaomba kamati ambayo muko nayo hapa, musikae bure, muanze kujipanga. Hii kidogo kidogo mtapata kwa viongozi watakuja, murudi tena kazi.
Hii moto vile imechoma hapo, labda hii mpango ni ya Mungu. Sisi hatuwezi kulaumu nane nane, lakini muhimu wale watu ambayo wana mategemeo yao ni hii, tafadhali ningeomba wapate usaidizi. Hayo ndio maneno. La pili ya mambo ya kaunti, bana Mungatana, tuseme kweli hatupati usaidizi, sijui shida ni nini, lakini hata wao tunawaomba bado wakuje watoe change na watoe usaidizi.
Hii janga imeleta hasara kubwa sana. Hasara ya kwanza, mbali na zile bidhaa yenye ilikuwa hapa, zaidi ya duka 50 ndio imechomeka kwanza. Alafu kuna wamama hawkers wenye wanakaa hapo nje, bidhaa yao yote inakuwa ndani ya hizi duka pia. Pia wote wameenda hasara. Mbali na hiyo, kuna pesa cash yenye imechomeka ndani ya maduka. Iko mama amechomewa karibu 400,000 kwa duka yake.
Sijui kwa nini kaunti yetu haiwezi wajibika kutusaidia usiku na mchana, na hasa Bura, Tana North kaunti haisaidii, na sababu hatujui kwa njia yoyote hakuna msaada tunapata.
Wahariri wamekutana.